Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Hope Channel, mahali ulipo, ninapenda kwa namna ya pekee kukualika tunapokwenda kujifunza pamoja neno la Mungu, tafakari pamoja neno la Mungu. Na kwa hivyo kwa namna ya pekee nipende kukualika mahali ulipo tupate kufunga macho tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana katika wakati huu tena ambao tunakwenda kujifunza neno lako. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ombi letu, zungumza na rafiki yako mahali alipo. Neno la matumaini, neno la uzima ambalo unahitaji kuzungumza naye katika wasaa huu, Bwana likapate kibali mbele zako na likawende likamweke huru katika maisha yake. Kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninapenda kwa namna ya pekee kukualika mahali ulipo, tufuatane pamoja tunapokwenda kujifunza neno la Mungu. Na neno ambalo tunaenda kujifunza pamoja katika wasaa huu lina kichwa kinachosema wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako. Wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako. Na fungu letu kuu ambalo ndilo litakalo tuongoza katika tafakari hii linatoka katika kitabu cha Marko. Fungua nami katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 24, nitasoma hadi 30. Kumbuka kichwa cha somo kinasema wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako. Ni wakati gani huo? Fuatana nami katika kitabu hiko cha Marko 7 sura ya 24 hadi 30. Nami ninakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Kuna kisa cha pekee hapa, tufuatane pamoja mpendwa msikilizaji. 7:24, neno la Bwana linasema, akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. 25, ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. 27, akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. 28, naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. 29, akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, nenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Bwana asifiwe sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Kisa hiki ni cha pekee sana. Kisa hiki ni kisa ambacho ni cha ajabu na yako mafundisho makubwa ambayo tunakwenda kujifunza pamoja kupitia kisa hiki. Na kumbuka somo linasema wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako. Hapa Yesu anaendewa na mwanamke huyu ambaye huyu mwanamke alikuwa ni Myunani, wa kabila yake alikuwa anaitwa Msirofoinike. Akamuomba amtoe pepo katika binti yake, akamuomba Yesu, na Yesu akamwambia, waacha watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Nini maana yake maneno haya ambayo Yesu anamwambia huyu mwanamke Msirofoinike, mwanamke Myunani? Nini maana hasa ya maneno haya ambayo Yesu anamwambia ya kwamba waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa? Iliaminika ya kwamba Yesu Kristo alipoanza huduma yake hapa duniani alianza kwa taifa la Israeli, kondoo wa Israeli waliopotea, na kisha baadaye kwenda kwa mataifa, watu ambao ni makabila mengine tofauti na makabila yale ya Israeli. Na kwa hivyo sasa hawa watu ambao ni wa mataifa ni watu ambao waliaminika hawamjui Mungu, ni watu ambao walikuwa mbali, na kwa hivyo wasaa wao ulikuwa hujafika. Kama watu wasiomjua Mungu walifananishwa na kitu najisi, na ndiyo mfano wanaitwa mbwa. Haina maana wamekejeliwa, la hasha, kwa sababu mbwa inawakilisha kitu najisi, na ndivyo ilivyo, ni miongoni mwa wanyama najisi kwa matumizi ya chakula. Na kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba hawa wa mataifa wanafananishwa, na kwa hivyo Yesu anamwambia wakati bado, sasa hivi chakula kilichopo ni cha kondoo wa Israeli waliopotea, cha kwenu kinakuja. Lakini huyu mama akamwambia hata mbwa wanaweza wakala makombo ya bwana zao. Ana maana gani mwanamke huyu? Anamkumbusha Yesu ya kwamba pamoja na wakati kuwa bado hujafika, lakini pia naweza nikapata yale makombo ambayo yamedondoka, pengine ni kwa bahati mbaya, na ni jambo ambalo linatokea kawaida, na kwa hivyo atakaodondoka yale makombo, ambacho pia kitakuwa ni chakula ambacho kama atakavyokula yule ambacho ndio chakula cha wakati wake katika meza, kikidondoka chini, na mimi nitakuta chini, kwa sababu ninakula vitu vya chini, nitakula na nitapata kushiba, kwa sababu pia kitabaki kuwa chakula kama kilivyokuwa chakula juu ya meza. Haleluya! Na kwa hivyo hapa Yesu anashangazwa sana, anashangazwa sana na imani na uwezo wa akili mkubwa alionao huyu mama Myunani. Yesu anashangazwa sana. Ni mama wa pekee ambaye anajaribu kuonyesha kiwango cha juu ambacho Yesu, kitendo cha kustaajabishwa na kiwango cha juu cha mama huyu cha imani kwa maelezo aliyompatia Yesu, na Yesu akakubaliana nayo, akampatia haja yake, ili hali wakati ilionekana bado wa Yesu kwenda kuwaweka huru hawa wa mataifa, ni kuonyesha ya kwamba Yesu hakujua na hakutegemea angalikutana na imani kubwa kama ya huyu mama Myunani. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, nataka nikuambie lipo fundisho kubwa, yako mafundisho mengi, na sasa tuangalie baadhi ya mafundisho kati ya mafundisho mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika kisa hiki cha pekee. Kumbuka kichwa cha somo kinasema wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako. Mambo ya kujifunza rafiki yangu ni mengi, lakini tuangalie mambo baadhi ambayo tunaweza tukatoka nayo katika somo hili la pekee, baada ya kuangalia namna kisa hiki kilivyo. Jambo la kwanza, ili Yesu akubaliane na maneno yako kama alivyokubaliana na maneno ya huyu mwanamke Myunani unayomwambia kwa namna yoyote ile, aidha kupitia maombi, Aidha kupitia ibada na kadhalika, aidha kupitia maisha yako, kwa namna yote ile, hakikisha maneno yako unayoyasema unayasema kwa imani. Haleluya! Namuona huyu mwanamke anapomwambia Yesu kwamba mbwa pia waweza kula makombo ambayo yanatoka mezani mwa bwana zao. Anasema akiwa na uhakika, akiamini yuko sahihi kumwambia hivyo Mwokozi wake, akiamini hicho anachokisema sio kana kwamba anamfundisha Yesu, ila ni kwa sababu imani aliyokuwa nayo ni imani ambayo Yesu mwenyewe alishangaa. Na kwa hivyo hilo ni jambo la pekee la kujifunza kati ya mambo mengi ambayo tunakwenda kujifunza. Jambo la pili, ili Yesu akubaliane na maneno yako unayomwambia kwa namna yoyote ile inayokubalika mbele zake, hakikisha unayoyasema ni mambo ya kweli. Haleluya! Ni mambo ya kweli, mambo yaliyokubaliana, mambo yaliyokuwa wazi kwake. Na kwa hivyo mwanamke angekuwa amesema vitu ambavyo havina ukweli, pengine Yesu angekuwa sasa na mtu mwingine wa pili wa kumponya pamoja na mtoto wake. Na nataka nikuambie, lakini kwa sababu alizungumza mambo yenye ukweli, mambo yenye usahihi kwa wakati ule, hiyo pia ilichangia Yesu kuweza kujifunua na kukubaliana na maneno yake. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kujifunza ni ya kwamba ili Yesu akubaliane na maneno yako unayomwambia kwa namna yoyote ile inayokubalika mbele zake, hakikisha unayasema kwa unyenyekevu. Haleluya. Ninamuona huyu mwanamke anamweleza Yesu maneno yale yaliyoambatana unyenyekevu. Kusema wakati fulani mwanamke hata asingeweza kusema mambo yale ya kula makombo, kwa sababu yeye ni kitu najisi, kuwa tayari kula makombo. Angeweza kujiinua hata asikumbuke kutajataja mambo ya makombo na ya bwana wao. Lakini kwa sababu huyu mwanamke aliweza kuwa mnyenyekevu, Yesu ilikuwa namna ya Yesu pia kuona haja wakati fulani. Ni mambo yaliyochangia. Kwani Yesu alimsikiliza katika yote aliyokuwa anahojiana naye. Na kwa hivyo moja ya jambo ambalo litafanya wewe maneno yako ambayo unamweleza Yesu kwa namna yoyote, kupitia maombi, kupitia ibada mbalimbali na kadhalika, yaseme kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunaona huu ni mfano wa pekee. Huyu mama aliweza kusema maneno ambayo yamejawa na unyenyekevu, maneno ya kujishusha. Pengine asingeyakumbuka mambo ya kujishusha, lakini kwa sababu aliamua kuwa mnyenyekevu akaweza kuwa tayari kujishusha. Lakini fundisho lingine ni ya kwamba ili Yesu akubaliane na maneno yako unayomwambia kwa namna yoyote ile inayokubalika mbele zake, hakikisha yawe ni maneno yanayowezekana katika uhalisia wake. Na kwa hivyo utaona hili analolisema huyu mwanamke, hata Yesu alipoliona, hata nawe mpendwa msikilizaji unaposoma na kutafakari, unaona ni jambo lenye ukweli linalowezekana. Kwani ni kweli, hata kama muda bado, hawa mbwa ambao wamefananishwa na kitu najisi, ambao wakati fulani katika mfumo wa maisha yao wanakula kula vitu vya chini, ni kweli kuna wakati unapodondosha chakula wanakula, na kile chakula ambacho wewe umekula hakina tofauti na walichokula, ili hali wamekila chini. Ni kusema chakula kile kile kilichowatofautisha ni mahali pa kulia. Wao wamekula chini, Nyie mmekula juu, chini ambapo yule anakula juu anaamini ni pachafu, lakini chakula ladha ni ile ile kama ule ile hapa juu. Na ni kweli wakati fulani chini kunakuwa na uchafu, lakini kwa sababu ndo makuzi ya viumbe wale wanakula, lakini nataka kuambie ladha wakati fulani inakuwa ni ile ile. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu mama aliyasema haya akiwa anaona upo uwezekano kabisa, na ni mambo ambayo ninasema yana uhalisia, ndio uhalisia wa kweli, na ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza kujifunza kati ya mambo mengi katika kisa hiki. Wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako. Lakini fundisho lingine, pendwa msikilizaji, ambalo tunaweza tukajifunza tunapokaribia kuhitimisha somo hili la pekee ni ya kwamba ili Yesu akubaliane na maneno yako unayomwambia kwa namna yoyote ile inayokubalika mbele zake, hakikisha una uhakika na maneno yako kuwa Yesu atayakubali, ukikumbuka kuwa hakuna neno lolote asilolijua. Bwana asifiwe sana. Huyu mama ninamuona anamueleza Yesu kwa kujiamini, akiamini anachokisema ni kitu ambacho kitakubalika mbele zake, ni kitu ambacho kitamtukuza Mungu naye Yesu mwenyewe. Na kweli Yesu akashangazwa na imani na ujasiri wa pekee. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, lipo fundisho kubwa zaidi katika fundisho hili. Hata na sisi tunaposema maneno yetu kwa kipindi tulicho nacho, hili tuwe na uhakika Yesu ameyakubali, Mungu Baba ameyakubali na Roho Mtakatifu wake, ni pale ambapo tutasema mausia yake, mambo ambayo yana muunganiko na maneno yake. Sifa zitarudi kwake. Hata tunapohudumu Bwana atatukuzwa. Na hili tunaweza tukalithibitisha katika kitabu cha Petro. Soma nami katika Biblia yako, katika kitabu cha Petro sura ya 4 mstari wa 11. Petro sura ya 4, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Sikiliza neno la Bwana linavyosema, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Anasema, hii ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 11, anasema mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Haleluya. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, nataka nikutie moyo. Wakati fulani Yesu ili akubaliane na maneno yako, hakikisha unayoyasema yana muunganiko na maneno yake, yana muunganiko na neno lake, neno lake ambalo linamwakilisha yeye, limemfunua yeye kwa unachosema, ili mwisho wa siku sifa tukufu virudie Bwana. Kiburi kisiinuke kwako unayesema mbele zake. Hakikisha unasema yaliyo mausi yake. Na ndiyo mwanamke huyu alisema maneno ambayo Yesu hakutegemea kama mataifa, watu ambao waliaminika ni najisi, na kwa hivyo hata wapewe muda wa baadaye, baada ya hawa ambao ni watoto kwa wakati huo chakula ikiwa kinawahusu, kondoo wa Israeli wawekwe vizuri ili wakawafuate. Sasa anajitokeza huyu ambaye Yesu mwenyewe imani hii pengine hata hakuwa ameiona katika kondoo hawa wa Israeli waliopotea, taifa teule, watu ambao waliamini kwa wakati ule wangalikuwa katika viwango hivyo, lakini sasa anakiona kwa huyu mama Myunani mataifa. Na kwa hivyo nataka nikutie moyo rafiki yangu mpendwa, Yesu Kristo Yuko mahali ulipo akitarajia kuona viwango vya juu vya imani, na atakavyoviona atashangaa na kujitukuza. Bwana asifiwe sana. Na kujitukuza. Na kwa hivyo hili somo letu ambalo linasema Yesu, wakati Yesu anapokubaliana na maneno yako, mafundisho tumeyaona, lakini liko fundisho lingine ambalo tunataka kuliona tunapohitimisha, tunafikia mwisho wa somo hili, ni ya kwamba siku zote pendwa, unapoamua kudhihirisha imani kubwa mbele za Yesu kwa namna yoyote ile inayokubalika mbele zake, uwe tayari kumuona Yesu. Anasema uwe tayari kumuona Yesu akikuonyesha kuwa imani kubwa ndiyo anayoitafuta hasa. Haleluya. Kwa kukubaliana nawe na si tofauti na hivyo. Na hivyo kama alivyofanya kwa mama huyu na kumponya binti yake, pia anaweza na wewe kukutana na hitaji lako, kukubaliana na hilo na hayo maneno yako unayomwambia. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ya kwamba utakapodhihirisha imani kubwa, Yesu hataipinga, kwa sababu sana sana atakuonyesha kwa kukubaliana na wewe kwamba hiki ndicho nilikuwa nakisubiri. Na si haina maana kwamba Yesu akikubaliana na wewe kama alivyokubaliana na huyu mama mwanamke huyu wa Kiyunani, haina maana kwamba Yesu kuna wakati na yeye anarekebishwa. La hasha! Yesu hapa anamwambia yule mama ya kwamba kitendo cha kumkubalia, imani ndiyo niliyokuwa ninaitaka, na ndio maana akakubaliana naye haraka. Na kwa hivyo hata kwako leo mpendwa msikilizaji, utakapoamua kudhihirisha imani kubwa katika familia yako, imani kubwa katika kanisa lako, kwa maendeleo ya kanisa lako, maendeleo ya kazi ya Mungu katika kanisa lako, imani kubwa katika taifa yako, imani kubwa katika jamii inayokuzunguka, katika kaya yako, kwa mume wako, kwa mke wako, popote pale, nataka nikuambie ni kumwambia Yesu kwamba nipo ambaye ulikuwa unamtafuta, adhihirishe imani kubwa, na ili sasa wewe uzidi kutukuzwa. Maana limekuwa ni swali lako ya kwamba je, utaikuta imani ulimwenguni? Haijalishi wewe unatoka katika makuzi ya namna gani, unatoka katika familia ya kipagani, unatoka katika familia ya Kikristo, watu ambao hawamjui Mungu, popote pale uko kwenye nafasi ya kudhihirisha kiwango cha juu cha imani na Mungu akatukuzwa, kama huyu mwanamke ambaye hakutarajiwa, maana alikuwa ni mataifa. Lakini sote tunayo nafasi ya kwenda kwa Yesu kuimarisha viwango vya juu vya imani, na Yesu anajitukuza, na sio tofauti na hapo, na anakuonyesha kwamba hii ndiyo imani aliyokuwa anahitaji kwa kukubaliana nawe. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapokwenda kuhitimisha somo hili la pekee, ninakwenda kutoa wito wa pekee. Ikiwa ni ombi lako, Mungu akusaidie maneno yako kwake yapate kibali na kukubalika mbele zake. Maneno yako unayoyasema kwa wengine, maneno yako unayosema kupitia maombi, maneno unayoyasema kutoka katika kinywa chako kupitia mazingira mbalimbali unayoyapata, iwe ni katika mikutano mbalimbali, ili apate kibali mbele, yakubaliane na Mungu, yakubaliane na Yesu. Ikiwa ni ombi lako, rafiki yangu mpendwa, na kwenda kutoa wito wa pekee. Kama ikiwa ni ombi lako ya kwamba Bwana aweze kukusaidia ufike mahali unapozungumza naye kwa mahitaji yako mbalimbali kwa njia ya imani kubwa mbele zake. Ikiwa ni ombi lako unahitaji Bwana akufikishe mahali udhihirishe viwango vya juu vya imani mbele zake, ukiamini ya kwamba kwa kufanya hivyo Mungu kupitia mwanake Yesu Kristo atakubaliana naye, atakubaliana nami katika maneno yangu na mambo mengi tuliojifunza. Kama ni ombi lako mpendwa msikilizaji na mtazamaji, unahitaji kila maneno unaomwambia Yesu akubaliane nayo kwa sababu ya taratibu na kanuni ambazo yeye ameziweka kuwa tayari kupokea maneno yanayopitia taratibu hizo, kama kwa mama huyu, imani thabiti, maneno ya kweli, haijalishi unayasema katika maombi, hata kama unaona muda unapita, ili hali umeyasema katika viwango vyake, amini Bwana amesikia. Kama ni ombi lako nikualike, funga macho tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa nafasi ya pekee. Mpendwa msikilizaji, anahitaji Bwana maneno yako, maneno yake yakubalike mbele zako. Bwana, kupitia somo hili tufundishe namna ya kuja kwako na kusema maneno ambayo yatakubaliana nawe, ili ukutane na mahitaji yetu na jina lako litukuzwe, na wewe hujitukuze kwa imani kubwa ambayo utakuwa umetusaidia. Tunajikabidhi sasa kwako kwa jina lako Yesu Kristo, amina.